Refa kuna faulu ambazo anatakiwa aweke na faulu ambazo waga fair play.
Nimekuuliza ile Boka anamkanyaga kwa nyuma Kibu Denis ilikuwa fair? Ilikuwa faulo?
Mpira kugusa.
Alimkanyaga nyuma ya kisigino, aligusa mpira.
Aligusa mpira.
Hawa hawafuatilii mpira, hawa wanazungumzia ushabiki. Hawafuatilii mpira, hawazungumzii ukweli. Ushaelewa mwandishi?
Kuna ile
Hawa hawazungumzii ukweli, wao wanafuatilia ushabiki.
sasa kama ni hivyo.
Boka alipiga tackling, aliukosa ule mpira kwa Kibu Denis akabana miguu.
Sasa kama
Ushaelewa? Ilikuwa ni nini? Ndani ya box ilikuwa ni nini? Akaja akamkanyaga nyuma ya kisigino, Kibu anaenda hivi, akamkanyaga hapa nyuma ya kisigino. Ilikuwa ni nini?
Hayo ni makosa lakini alifeli.
Ya kibinadamu inafanyika ndani ya box.
Eh, yanatokea.
Ndani ya box.
Inategemeana,
Anafanya kosa la kusudi kumkanyaga mtu nyuma.
kama ni hivyo.
inategemea.
Hawa hawana jeuri zaidi ya kubebwa.
Sasa kama ni hivyo.
Umeona?
Mbona Kapombe alimtaka nani?
Umeona bosi wao? Wasajili, kasajili.
Mbona Kapombe alimtaka
Amedhamini timu saba. Timu saba. Ukichukua zile timu unayodhamini unailisha. Ina jeuri kwako? Ana pointi tatu tatu kila timu. Akiwaambia mimi nataka nichukue ubingwa, hela nawapa. Nataka nichukue ubingwa. Hela na mimi ndio nawapa hela. Ana pointi 21 kwa mzunguko huu mmoja. Ushaelewa? Mzunguko wa pili ana 21. Ana pointi ngapi?
42.
42. Hizo za bure ambazo ana uwezo kuwapa maelekezo.
na yeye akiwemo aseme timu nane.
Angalia mfano. Tuna nembo ya GSM sisi. Tuna nembo ya GSM.
Aseme timu nane. Tumempiga mbona
Ngoja ni kwanza, ngoja ni
Fuatilia game ya Singida. Singida anacheza nao game ya marudiano. Kocha anasemaje? Nimepumzisha watu muhimu kwa sababu ya ratiba yangu ilivyo ngumu. Ratiba ngumu kuliko game ya Yanga.
mbona yeye kapumzika, mbona yeye na
Utasema ratiba ngumu kwa sababu ya game ya Yanga?
Mbona ulipumzika ndio na post?
Ni kwa sababu zile timu wanazibeba.
mbona yeye na kocha alipumzisha wachezaji?
Lazima watoe maelekezo.
Mbona yeye alipumzisha wachezaji na kosi?
Unaelewa? Lazima watoe maelekezo. Kwa nini Yanga kupumzisha? Mimi nilipumzisha mimi. Kwa nini Yanga kupumzisha? Anapocheza na Singida kwa nini kupumzisha?
Mbona subiri.
Angepumzisha Yanga, kwa nini kupumzisha Singida?
Bwana, sikiliza, sikiliza. Sikiliza.
Kwa nini kosti ya kupumzisha ukapumzisha wewe game na kosti? Uliona
Coast mimi nilidharau, Coast nilidharau.
na mimi na wale walidharau.
Unasikia mwandishi? Mwandishi, Singida ana uwezo kumdharau Yanga?
Tunaenda kwa hoja jamani.
Ana uwezo kumdharau Yanga? Yanga hana uwezo kumdharau Singida? Anao. Yanga angepumzisha kile kikosi tungemuelewa maana yake kwamba yeye anapumzisha, ana game kubwa. Lakini Singida ndo anapumzisha. Kwa hiyo Singida alimdharau Yanga. Singida ana muda Yanga.
Sasa kumbe sisi wenyewe, kumbe wao wenyewe mashabiki wanaanza kudharau timu kwa sababu timu ni ndogo, sawa?
Shamba la Bwana Eli.
Kosti yule yule, Coast yule alitoa naye 2-2.
Shamba.
Mbona alipumzisha wachezaji?
Mwandishi.
Sababu alimdharau.
Mwandishi.
Alipumzisha wachezaji, ulipumzisha.
Mwandishi. Mchezaji anasajiliwa Yanga, anasajiliwa Singida, baada ya mwezi mmoja utamsikia yuko Yanga.
Walianza
Kocha anasajiliwa Singida, anakaa wiki hizi mbili, anaenda Yanga.
mbona
Ile ni shamba la Bwana Eli, mbuzi la Bwana Eli. Usielewa? Wewe hujasikia kocha alikuwa amesajiliwa Singida? Hujasikia kocha aliyepo Yanga alikuwa amesajiliwa wapi? Kocha aliyepo sasa hivi Yanga.
Kocha sasa hivi ambao yupo Yanga.
wakina Soa waliingia wote, waliingia.
Yanga alisajiliwa wapi? Muulize huyo hapa kujibu.
Hivi kocha ambaye akisajiliwa Yanga sasa hivi yupo. Ambaye asajiliwa Yanga.
Fuatilia mpira sasa.
Atokea wapi?
Atoka Singida.
Umeona?
Figisu wapi basi na Coast na Simba ilikuwa
Amekaa siku ngapi Singida?
Haijalishi,
figisu.
Amekaa wiki mbili.
huo ni utaratibu tu ambao unataka tuwafanyika.
Wiki mbili. Unasema kuna utofauti pale?
Alikuwa
Kwa hiyo hapa mnavyodai kwamba masuala ya kimfano kama ya haya, tuachane masuala ya uwanja sasa. Turudi sasa kwenye mtanange wa leo.
Ndio.
Kwa hiyo mtanange wa leo unavyoona, kwa sababu kipindi cha nyuma hapa kama miaka mitatu miwili mmepigwa kipigo yani nadhani mara tatu mfululizo.
Ndio.
Je, mara nne.
Tukawasaidia.
Haya, je, leo
Ndio nataka tukasaidia sisi.
Sawa.
unaonekana kabisa kwa mtatoboa.
Gaza, nimemwahidi mimi huyu. Wakitufunga leo, mimi nampa hela pale. Haja achukue 50,000.
Ngapi?
Unalizungumziaje hilo swala kwa sababu mmempiga mtani wenu wa jadi karibia goli mara nne. Je, na leo mnaweza mkatoboa?
Leo tunatoboa leo. Yaani mimi naweka jiwe, yeye anaweka nini?
Anaweka 50,000.
Sisi tunaweka jiwe.
Anaweka jiwe.
Sisi tunaweka jiwe.
Jiwe la nini yani?
Jiwe lolote litaweka pale.
Jiwe la aina gani?
Leo pesa yake iko juu.
Jiwe la aina gani? Ili sisi hapa
Umesikia? Yaani kwanza katika timu ligi kuu, katika timu ligi kuu kwanzia imeanza ligi kuu. Kwanzia Yanga imeanzishwa, katika timu ambayo nimechukua clean sheet nyingi na katika timu nimeifunga magoli mengi na katika timu ambayo imechukua pointi nyingi ni hii hapa Simba.
Sasa hapa nataka tufanye kitu. Nataka tufanye kitu. Nataka jamani, nyamazeni. Nataka tufanye kitu. Baada ya mpira, kesho, baada ya mpira. Kesho muda kama huu.
Tutakuwepo hapa.
Karibu sana.
Yaani kesho muda kama utakuwepo.
Atajificha.
Blaza, umesema utampa shilingi 50,000.
Huyu atajificha, huyu atajificha.
Jiwe, mimi nampa jiwe.
Huyu atajificha. Huyu atajificha kitakachotokea.
Akikufunga unampa shilingi 50,000.
Huyu nampa pesa 50. Eh,
Na wewe
Mimi jiwe 100,000.
anatoa 100,000 jamani.
huyu mwanangu.
So mpira ukiisha tutakuwepo hapa.
Eh. Hamna shida.
Tutakuwepo hapa.
Huyu anaogopa. Hiyo laki yenyewe kalazimishwa. Hiyo laki kalazimishwa na huyu.
Ndio maana
Huyu anaogopa. Umeelewa? Huyu anaogopa, anajua shughuli inayotokea leo.
kilo moja.
Ablaza, wewe unaamini kikosi chako cha leo ambacho mmejipanga dhidi ya Simba?
Ya, mimi najiamini, ndio maana niamua kwamba tunaweka, mimi naweka 100,000.
Ana kikosi gani?
Kuanzia kati pale beki na
Mimi naweka 100,000.
Ana kikosi gani?
mbele uko vizuri.
Kila kile kile ambacho
Nani? Wanachoma sindano hawa.
Wale watu.
Ah, wachezaji wao wanachoma sindano hawa.
Yaani wanatumia nguvu za
Kuongeza ubusi. Wanachoma sindano hawa. Unaelewa? Sasa hivi wamefunga kamera. Wamefunga kamera. Kwenye vyumba vyao wamefunga kamera.
Umesikia blaza? Muulize. Kwanzia Yanga imeanza. Yaani
Wataambiwa kweli wanamanja.
hakuna timu niliyoifunga magoli mengi, hakuna timu niliyochukua pointi nyingi, hakuna timu niliyochukua clean sheet nyingi kama Simba. Nilikuwa nachoma shindano.
No. Mwandishi, ukitaka kutafakari hilo hilo, katika timu ndogo za Tanzania, timu ndogo za Tanzania inaongoza kumfunga magoli mengi ni Tabora.
Muulize.
Simba kafungwa na nani tatu?
Hapana.
Kafungwa na nani tatu?
Hapana.
Wale pigwa na Tabora tatu. Ushanielewa?
Sawa, kwa hiyo yeye anaamini Tabora ni bora. Kwa hiyo anaamini yeye Tabora ni bora kuliko yeye.
Kuonekana katufunga magoli mengi.
Kuliko yeye.
Katufunga magoli mengi. Sisi tumemfunga mangapi? Funga mangapi?
Amekiri kuwa Tabora ni bora kushinda yeye kwa sababu yeye mimi nimemfunga mara 4 mfululizo.
Funga mangapi? Sisi tumemfunga mangapi?
Mara nne mfululizo.
Kwa nini atuzuie sisi tusifanye mazoezi?
Mimi sijakuzuia, aliyekuzuia meneja wa uwanja.
Hilo ndio jambo kuu. Kwa nini mzuie meneja wa Yanga? Je, meneja wa Yanga ni Simba au ni Yanga? Maana mpaka anazuia timu isiingie uwanjani, kuna namna yake hapo, labda Yanga mmeonga au hamjaonga.
Ule uwanja, sikiliza, uwanja ni wa serikali, sawa? Uwanja ni wa serikali. Kwa hiyo huwezi ukasema meneja ni wa Yanga au wa Simba. Yanga ni taasisi na Simba ni taasisi.
Mwandishi, wakati tunaenda kucheza na Pamba, tulizuiliwa kuingia uwanjani.
Sawa?
Nani alizuia? Si mkuu wa mkoa. Alikuwa timu gani?
Inavyosemekana alikuwa Yanga.
Sio inaposemekana. Alizuia huku kavaa jezi ya nini? Ya Yanga. Haya, unasemaje meneja hawezi kuwa timu ya Yanga?
Sasa ndo hapo tunataka tujue je.
Ana maslahi gani na sisi tukifanya mazoezi?
Umesema wewe umemwona meneja jana kavaa jezi ya Yanga.
Anaathirika nini sisi tukifanya mazoezi?
Lakini wanaosemekana ni hao wengine walikuwa wamevaa jezi ya Yanga. Sasa ndo hapo watu wanataka
Mashabiki wengi wamevaa jezi ya Yanga, wamezuia gari, hamna kushusha mtu.
Sawa. Sawa.
Ushanielewa?
Iko hivi, sawa. Meneja wa uwanja kasema kwamba hajapokea taarifa za kuruhusu Simba iingie uwanjani kutoka ngazi za juu, sawa? Hilo unakubali? Mpaka akaja nani? Akaja kamishna wa mchezo, sawa, wa dabi, sawa. Alipokuja hajatoa tamko lolote. Wao wakawa wanataka wafanyaje? Waingie uwanjani wale nani tuseme wale mabouncer wa Yanga ndio kawa wanafanyaje? Wanazuia. Sasa wenyewe
Anahusikaje bauza ya Yanga? Hii kile kiwanja kina ulinzi.
kibado
Kile kiwanja hakina ulinzi. Eh? Hakina ulinzi.
wewe ukiwa unacheza, Simba akiwa anacheza, Simba akiwa anacheza.
Taratibu. Taratibu. Kile kiwanja hakina ulinzi.
kinacho.
Eh?
Kuna
Ni hivi, nataka nimueleze kitu kimoja.
Kwa nini waje mabodyguard wa Yanga? Si hamna taarifa yoyote. Hamna taarifa.
Nataka nimueleze kitu kimoja.
Yanga pale alikuwa chezi. Yanga ndio mwandaaji wa uwanja.
Nataka nimueleze kitu kimoja.
Ushanielewa? Wache niongee, wache niongee.
Simba
Wache niongee, wache niongee. Yanga ndio mwenyeji wa ule uwanja. Ule uwanja kakabidhiwa kwa ajili ya ulinzi. Lakini inapotokea hakuna taarifa ya aina yoyote ya Simba kufanya mazoezi, kuna walinzi wa serikali lazima wawepo pale. Simba hawezi kuforce kwa walinzi wa serikali aingie ndani. Mabodyguard wa Yanga walipaswa wasubiri Simba anataka kuforce kuingia wapi? Uwanjani. Wao ndio wazuie kwa sababu wao ndio wamiliki wa ule uwanja kwa muda huo. Ushaelewa? Lakini wakati bado wanaendelea kujadiliana, bodyguard wa Yanga wanafika. Wanataka nini? Serikali ilikuwa imeshashindwa kuizuia Simba.
au bodyguard inamaanisha ndo yani wametumwa na nani?
Bodyguard kaajiriwa na Yanga.
yani ni hivi brother, ni hivi brother, sawa.
Kaajiriwa na Yanga. Yeye katumwa na Yanga, hautakiwi kumruhusu mpinzani afanye mazoezi.
Bora njoo huku.
Yaani ni hivi brother, sawa.
Umeelewa?
Ni hivi brother, sawa.
Njoo.
Mimi nimekabidhiwa uwanja, sawa. Lazima niweke mabodyguard wangu, sawa, wa kulinda nini?
Mwandishi,
Wa kulinda uwanja, sawa.
umekuja hapa.
Kwa hiyo mtu yoyote anapokuja, sawa, au timu yoyote inapokuja pasina ya taarifa maalumu, siwezi, yani bodyguard wangu hawezi wakaruhusu kufanyaje?
Sikilize kwanza.
Kuruhusu yeye aingie, sawa. Na inavyosemekana kamishna alikuwa bado hajatoa nini tamko lolote kwamba ingieni au msiingie, sawa. Wenyewe wakawa wanataka wafanyaje? Waingie. Bodyguard wangu amezuia, kuna shida gani hapa?
Mwandishi, nimekuuliza swali moja. Ule uwanja hauna ulinzi wa serikali?
Unao.
Unao. Simba alikuwa ameshashuka kwamba anataka kufanya fujo aingie ndani. Kwa nini bodyguard ya Yanga hakuja?
Lakini kama anavyodai hapa anasema kuwa ushakabidhiwa.
Ule uwanja mwenyeji wa mechi ndio anayemiliki ule uwanja.
Maana mwenyeji wa mechi si Yanga. Ni Yanga.
Ni Yanga, nakubali. Ndio mwenyeji wa nini? Wa mechi. Lakini taratibu za mazoezi zipo. Taratibu za mazoezi zipo. Sawa, Yesu ndio mwenyeji, Hawezi kulinda peke yake, ni lazima ashirikishane na ulinzi wa serikali. Ushanielewa? Simba kafika pale, anaongea na meneja wa uwanja. Anakuja kamishna. Hawajamaliza kuzungumza, bodyguard anafika. Anaashiria nini? Kwa maana katumwa hakikisha hao hawashuki kufanya mazoezi. Bro, hawa hawajiamini. Toka umefika hapo umeona wana Simba wangapi wamevaa jezi?
Ni wachache.
Wachache. Wa Yanga umemuona nani? Tuko mmoja naye hapa.
Ni blaza.
Kama ana uhakika na hii mechi, kwa nini wasivae jezi? Mmoja wa Simba huyo hapo. Umeona wa Simba mmoja hapo? Ana Msimbazi. Mwingine alikuja hapa ana Msimbazi. Tuko watatu tumevaa jezi ambao tunajiamini. Jopo hili lote ni wana Yanga. Waulize kwa nini wameficha jezi zao?
Ni kwa nini?
Wana uhakika na hicho wanachosema.
Sikiliza, sisi
Maana tangu tuje kweli hapa sijaona nani, sijaona
Angalia
hatujaficha jezi wala na kuvaa jezi sio kigezo hicho, wala sio sababu, sawa? Muda utasema, dakika 90 zitafanya zitasema.
Mwandishi, kuvaa jezi sio kigezo.
Umesikia?
Timu yako tunaipenda.
Umesikia?
Timu yako tunaipenda.
Sikia?
Tunaiamini timu yako. Tunaiamini. Kwa nini ufiche jezi?
Kweli.
Umesikia?
Kwa nini ufiche jezi?
Umesikia?
Mimi na uhakika na jezi hapa. Huyu hapa mwanangu, mwana Simba mwenzangu ana uhakika na jezi hapa. Kuna mwanangu mmoja alikuja hapa. Mbavu mtu huyo. Alikuja hapa. Ana jezi. Wao toka tumeanza kuhojiana, ana jezi ya mwaka juzi. Mmoja alikuja hapa. Ulimuona hapa? Ana jezi ya mwaka juzi.
Wewe
Ushanielewa?
Jana wakajana kesi hakika.
Hiyo mwaka jana. Hiyo mwaka jana. Wao ana jezi ya mwaka juzi. Alokuja mwamba hapa ana jezi ya msimu huu. Ushanielewa? Wao shabiki wao huyo anasema anajiamini. Ana jezi ya mwaka juzi.
Umesikia?
Ushanielewa? Ana mwezi, ana jezi ya mwaka juzi.
Umesikia?
Hawa wote wana Yanga. Wote hawa karibia wote wana Yanga.
Unachomaanisha wana Yanga watawili hawajiamini.
Hawajaamini.
Wakishinda ndio wanavaa jezi.
Umesikia?
Wakishinda ndio wanavaa jezi.
Umesikia? Yaani Simba sisi tumezoea maneno yao, sawa? Yaani kuhusu jezi, sijui kuvaa jezi, kutokuvaa jezi, hizo ni yaani hivyo vitu yani hata vihusiani, sawa?
Mwandishi, kesho tunakuja hapa utakuta jezi za Yanga.
Sawa. Umeona?
Aya, ngoja kwanza mimi
Lakini wakishindwa uje kumuona hata mmoja hapa.
Umesikia? Wao wakishinda hii dabi, hautosikia kwamba GSM anaharibu mpira Tanzania, hutosikia nani refa mbaya, yaani hutosikia kelele aina yoyote. Ila wakifungwa utasikia GSM, utasikia yaani mambo kibao.
Mwandishi,
Wanajificha kwenye huo uchochoro, yaani wanajificha kwenye huo uchochoro.
kinachoniuma shabiki wa Yanga hafuatilii vyombo vya habari. Anayeongoza kusema sisi tunapewa penalti ni nani?
ni yao Yanga.
Eh?
Yanga.
Sasa anasemaje sisi ndio tunasema maneno kwamba jezi nani?
Sawa. Aliyokuwa
Lakini msemo kama hii ya yani timu kubwa ujue waga nyinyi mna mambo ya kupondana.
sikiliza blaza. Kila mtu
Ndio maana
Yanga anaweza akasema hivyo au Simba anaweza akasema hivyo.
anafuatilia vyombo vya habari. Sikiliza blaza. Umesikia blaza? Umesikia blaza?
Naona sasa
Umesikia?
mwandishi anayesema
Umesikia blaza?
kuongelea kuhusu refa, mara refa mbaya, mara nini?
sisi tunapewa penalti za mchongo ni nani? Anasema kila game sisi tunapewa penalti za mchongo ni nani?
Umesikia blaza?
Eh?
Hizo ni
Ally Kamwe juzi hapa alipelekwa hadi TFF, kamati ya maadili, kwamba sisi unaonekana TFF anaangalia tu marefa anatubeba sisi, tutapewa penalti. Sasa hivi anasema sisi ndio tutakayesema, tukifungwa ndio tutakayesema kwamba wao
Kwani
Wanaosema familia.
marefa wabaya.
Wao mara nyingi wanasema nyinyi
Wanaosema familia wakina nani?
Yanga.
wanaosemaga Abdalla na Dula ni nani kama sio wao?
Familia.
Ada anadua kwa maana gani? Amedhamini timu 7 kwenye ligi kuu.
Kumbe makubali wanasemaga wao.
Unaelewa? Mwandishi,
Unaona, makubali kwamba wanasemaga wao.
Ulaya umekuta mfano Arsene Wenger anaidhamini Manchester,
Hapa tunaona tukishinda baadaye utaona nyota.
Hapana.
anaidhamini Man City. Kwa nini?
Yaani usifananishe soka la mbele na huku kwetu.
Kwa sababu zote ni vilabu ambavyo ni
Wenzetu
Sasa mpira wetu unataka uende wapi?
vilabu
soka lile limeshaenda
wewe
Mpira wetu unataka uende wapi?
yaani sisi
wanataka waende mbele yani.
Kama unataka kwenda mbele, unasajili mfadhili mmoja anasajili timu 7, utaenda mbele?
miaka mmoja, kutangulia miaka mmoja mbele.
Sasa anazungumza nini?
Sasa sikiliza blaza.
Timu zilizoendelea, nchi iliyoendelea, huwezi kukuta mdhamini mmoja na timu 7.
Huyu
Kwa lengo la kukuza mpira wa Tanzania hatuwezi kufika popote.
sawa. Umesikia blaza? Sisi huyu si mbona tumemfunga mara nne mfululizo.
Lakini bro,
Sawa. Kwa hiyo na yeye ni timu ya GSM. Yeye mbona tumemfunga na yeye timu ya GSM asijitoe.
kwenye swala la kufungwa,
Unazungumziaje hilo swala?
Yupo naye hapo.
yeye wakati anacheza na Azam aliongoza sana kwa kufungwa. Sawa, utasema naye timu ya Azam?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kufungwa kupo, lakini kwenye swala la ligi, kuu, unaposema mdhamini mmoja anadhamini timu 7 kwenye timu zilizoendelea, kwenye nchi zilizoendelea mpira hakuna hicho kitu. Umeelewa? Hicho kitu hakiji kutokea na hakipo.
Kwani SportPesa alikuwa anadhamini timu ngapi?
Yule SportPesa anatangaza biashara. Ushaelewa? Yule hakuwa na timu moja kwamba yeye ndio timu anayemiliki.
Unajua GSM anatangaza biashara.
GSM anayemiliki timu. Anatangaza biashara ndio, lakini yeye anamiliki timu. Sisi tunaelewa?
Sasa miliki timu moja.
SportPesa hana timu anayemiliki.
Anamiliki timu moja.
Mwandishi, tunabishana nao kwa sababu inawezekana kuna kitu hakielewi.
GSM hizi nyingine anatangaza biashara.
Mimi nakifikiri kesho Angel hapa.
Sasa mimi ninachoona tusizungumze sana tukafika sana.
Dakika 90 zitaongea.
Dakika 90 za mchezo ukimalizika tutasema.
Kishindo utaona wewe wanavyokuwa.
Ndio kesho tutakuwepo hapa. Ahadi zilizotolewa wananchi ambao wameziona na watu wanaofuatilia, nadhani kesho wataziona ahadi.
Hamna shida. Hamna shida.
Kila mtu ataitwa hapa, kila mtu wewe unaongea. Hebu naomba waambie wanasimba wenzako na haina shida.
Mwandishi. Katika wale waliokuwa sita wajiandae na wao. Wataingia kwenye wale wale ile orodha ya sita na wao wataingia kwenye ile orodha.
Hebu wewe ongea lolote kuhusiana na masuala ya mpira wa leo, unawaambia nini wanasoka wenzako? Mnatoboa au hamtoboi?
Yaani mwandishi, mimi kiuhalisia katika mechi ambayo nina amani nayo, nina asilimia zote leo sina toboa. Yaani mechi ikichezwa leo sinaua. Na naua sio kuanzia 2 hata 4 zinafika. Kama mechi ikichezwa leo, TFF akitoa maamuzi ikachezwa leo, wanakufa hata 6. Na wanakufa hata 6.
Mwandishi, umesikia mwandishi?
Umeelewa mwandishi?
Sisi tunashukuru.
Hamna shida.
Mwandishi, umesikia mwandishi? Hizi jezi zao wanazosema kwamba wenyewe wamevaa jezi, watu wengi wamevaa jezi, sisi hatujavaa. Hizi kesho wakifungwa hizi hutowaona nazo. Sawa.
Unawaambia nini wanasoka wenzako yani kuhusu mpira wa leo? Kama TFF wakitoa maamuzi ambao mpira unaendelea unakuwaje? Unawaambia nini wanasoka?
Sisi tunasubiria maamuzi ya TFF, sawa. Mpira ukiahirishwa fresh, ukiendelea si fresh. Kivyovyote sisi tuko sawa, sisi tuko sawa, sawa. Wao ndo wanajiogopa, mara hatuji, mara wenyewe wasije waje, si fresh. Sisi tuko tayari kwa kila kitu. Umeona?
Kwa hiyo sisi tusubiri dakika 90.
Sisi tunasubiri dakika 90 kwa sababu wenyewe wamezoea kusema si wachezaji wetu wazee. Sisi sasa ndio tunataka tuwapime umri wale watoto wao. Wenyewe wanasema watoto wadogo.
Kaka, mechi saa ngapi?
Mimi ninachoamini hakuna timu yenye watoto wadogo kama Barcelona. Wenyewe wanasema wana watoto wadogo.
Nataka nijue kwanza swali.
Sasa ngoja dakika 90 ndio utaona kwamba nani mwenye watoto wadogo na nani mwenye wazee.
Bwana sisi tunashukuru sana. Kwa hiyo dakika 90 zitasema.
Hapo hapo.
Kaka, mechi ipo hamna?